Hizi ni habari za kushtua kutokea kule Marekani ambapo maafisa wa FBI wamefanya msako nyumbani kwa John Bolton aliyewahi kuwa mshauri wa usalama wa taifa. Katika msako huo wamekuta nyaraka za siri zikiwemo mafaili yenye kichwa cha ajabu, ikiwemo moja ambayo ameandika Trump 1 to 4, yaani zile namba za Kirumi 1 mpaka 4, pamoja na simu za iPhone na USB drives. Kwa mujibu wa taarifa, uchunguzi huu unaendelea chini ya mashaka ya ujasusi na uvunjaji wa sheria zinazohusu aina za usalama wa taifa. Bolton anatuhumiwa kwa kosa la kuhifadhi nyaraka za siri bila ruhusa na ukiukwaji wa sheria za taarifa za ulinzi. Kinachotia hofu zaidi ni kwamba kwa mujibu wa hati ya kisheria, Bolton hakuwa hata anajua kama anachunguzwa. Mamlaka ziliamua kufanya msako kwa ghafla, zikihofia kuwa angeweza kukimbia au kuharibu ushahidi. Hii ni hatua kubwa inayoweza kutikisa siasa za Marekani, ikihusisha moja kwa moja mtu aliyewahi kuwa karibu sana na ikulu ya White House. Nadhani hivi sasa Marekani kila mtu haimwamini, na karibuni kumekuwa na uvujaji wa nyaraka za siri kuliko kawaida, jambo ambalo wenyewe linawashtua kwa kiwango kikubwa na kuweza kutengeneza msako kwa baadhi ya watu ili kuhakikisha ile amani na usalama unarejea tena kwa Marekani. Wanaona kama kila siku siri zao zinazidi kuvujishwa, jambo ambalo linawakosesha amani wao wenyewe, na hivyo inatakiwa waweze kujilinda mapema, na siri zikiwa zinavuja ni watu wa karibu ndio ambao wanavujisha, ambao wanazifahamu vizuri au walikuwa wanazifahamu. Kwa hiyo nadhani jamaa amekutwa na hatia na ndio maana wameenda kumwingilia nyumbani kwake na wamechukua nyaraka zake. Kesi yake itasikilizwa hivi karibuni. Kama atakuwa amekutwa na hatia, basi itakuwa ni anguko lake la moja kwa moja.